Kwa mujibu wa taarifa ya serikali, kwa sasa iko katika utekelezaji wa mpango wa kupima, kupanga na umilikishaji wa ardhi, mpango ambao unatarajiwa kutekelezwa ndani ya miaka 10 huku ukitarajiwa kugharimu zaidi ya shilingi trilioni 2.3.
Jue kwanza kwamba kuanzia sasa kazi fulani fulani za upangaji, upimaji na umilikishaji wa ardhi zitafanywa na sekta binafsi na sio watendaji wa serikali, kwa sababu ndani ya serikali vile vile yapo matatizo fulani. Katika swala la kupanga, uzoefu wangu unaonyesha kila maeneo yalipopangwa na watumishi wa serikali peke yake yamekiuka hata kifungu cha 6 cha sheria yenu. Hakuna uwazi, wananchi hawajui. Na kila eneo lililopangwa na afisa mpango miji wa halmashauri, sehemu fulani ya viwanja vilivyopangwa lazima wale maafisa wa mipango miji waliopanga eneo hilo lazima waviibe. Hakuna mahali hata pamoja ambapo afisa mipango miji wa halmashauri wamepanga au wa wizara hii wamepanga bila kuiba viwanja katika eneo hilo lililopangwa. Wataniambia kama kuna ushahidi wa eneo moja. Hata hapa walipowahi kupima viwanja 20,000, tumeshuhudiwa viwanja zaidi ya 400 katika eneo la viwanja 20,000 huku vimefichwa, wameandika mabonde sijui nini, tulivyokwenda hakuna mabonde.
Kauli hiyo ya serikali imekuja wakati wa uzinduzi wa bodi ya wataalamu wa mipango miji na vijiji iliyoko chini ya uwenyekiti wa Profesa Wilbard Kombe, ambapo wamesisitizwa kuhakikisha wanatumia taaluma zao kumfanya kila Mtanzania awe na umiliki wa ardhi tofauti na hali ilivyo hivi sasa.
Kwa hiyo nitaka mwenyekiti niseme kwamba sasa kazi ya bodi hii itakuwa ni kusimamia na kusajili makampuni haya kwa wingi. Shirikisheni wasomi wa shahada, stashahada na wale technicians wa vyuo vyetu vya Morogoro na Tabora. Lakini ningetaka sasa bodi hii ione namna gani mnavyoweza kufanya kazi na bodi ya upangaji, kwa sababu nataka nyinyi mkimaliza kupanga waingie wapimaji.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Richard Steven, ITV.